Njema mtazamaji wangu na msikilizaji wangu popote pale ulipo, jina langu ni Benson Mwanza na kukaribisha tuweze kupata neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Na hii leo kuna swali ambalo ningependa kukuuliza hata kabla nikupe neno lake Mwenyezi Mungu, ni kwamba hii leo Mungu akiamua kulipa kila mtu kulingana na hali ya moyo wake, je, wewe utafurahia ile zawadi Mungu atakaokupa? Ndio swali nakuuliza. Na pale lile swali linatupeleka moja kwa moja katika neno lake Mwenyezi Mungu na ambalo ni neno kwenye kitabu cha Yeremia sura ni ya 17 kuanzia mstari wa 9 kuteremka. Kisha tutaangalia mistari mingine kadhaa na huyu Mwenyezi Mungu atatusaidia. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kuvisha, nani awezaye kuujua? Ni swali pale linaulizwa pale kwenye hichi kitabu, na kisha ukiangalia mstari wa 10 unajibu lile swali. Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Na pale unaona vizuri inajibiwa, Mungu ndiye awezaye kuchunguza moyo na kuvijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Na ndio maana nikakuuliza lile swali. Leo hii Mungu akiuchunguza moyo wako na kisha aanze kuulipa kulingana na matendo yake, ile zawadi utaipokea, utaifurahia? Kuna vizuri zaidi kama Mkristo kuishi maisha na ambayo wewe mwenyewe uko na uhakika na yale maisha, kwa sababu unapookoka Mwenyezi Mungu ametupa neno lake. Neno lake ndilo njia yetu, neno lake ndiyo direction ya kwetu, neno lake ndiyo manual ya kwetu. Kwa hivyo wakati unapookoka haustahili kufuata jambo lingine lile, unastahili kufuata neno la Mungu jinsi linavyosema. Wiki iliyopita nilikuambia kwanza uulishe moyo wako na neno lake Mwenyezi Mungu. Maana katika ule moyo Biblia inasema kwamba kunatoka chemichemi za uzima. Na katika ule mstari unasema tulinde moyo zaidi ya vyote tulindavyo, kwa sababu pale ndio kunatoka chemichemi za uzima. Na hapa Biblia inatuambia moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Kwa hivyo usipoulinda na usipoulisha neno lake Mwenyezi Mungu, utasalia kuwa mdanganyifu. Kwa sababu gani? Mungu yeye huangalia moyo. Kwa sababu moyo unapokuwa mdanganyifu, mara nyingi tutajaribu kujifake, tunaishi maisha ambayo yako tofauti na moyo wetu. Lakini hauwezi ukafake for long, maana kile kilicho katika moyo wako, hicho ndicho utakachokisema. Vile moyo wako ulivyo, hivyo ndivyo utakavyokuwa. Mbona wakati mwingine unatembea na unasema huyu mtu ako na roho mbaya? Kwa nini? Nini? Kwani umeingia kwa moyo wake ukaangalia? Ni kutokana na matendo yake, na kwa sababu moyo wake uko vile. Na ndiposa Mungu asubuhi ya leo anataka tujiangalie upya, tuangalie mioyo yetu. Mioyo yetu leo hii iko jinsi Mungu anataka ikae. Mungu anataka mioyo yetu iwe safi. Na ndiposa Daudi pale alipozini, alipotenda dhambi, unaona Zaburi ya 51, Daudi anaanza na kusema niumbie moyo safi, moyo uliobondeka na kuvunjika mbele zako. Kwa sababu gani? Mbona moyo, moyo, moyo? Kwa sababu katika ule moyo ndipo kutokako chemichemi za uzima. Katika moyo wako kama utakuwa mchafu, utatoa uchafu, utazungumza mambo na ambayo hakuna siku hata moja yatabariki watu. Moyo ni kiungo cha maana katika mwili wa mwanadamu. Moyo ndio Mungu anautazama, maana huwezi ukaficha. Kwa hivyo asubuhi ya leo, ili haya mafunzo nimeyaleta, ama hii encouragement asubuhi ya leo nimeileta, na ili tuweze kuangalia mioyo yetu upya. Ndio tulimkiri Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yetu, lakini moyo wake ama moyo wetu anaweza kukaa pale ndani. Waimbaji wakaimba, kuja ufanye moyo wangu uwe makao, uishi pale, si kutembelea. Na moyo Mungu atakao uishi ni moyo na ambao ni moyo msafi, ni moyo na ambao uko na neno lake. Akawaambia katika Agano la Kale, sheria zangu tuliziandika kwenye jiwe, kwenye mwamba, lakini katika Agano Jipya sheria za Mungu zinaandikwa katika nyoyo zetu. Kumaanisha neno lako, neno lake Mwenyezi Mungu linastahili kukaa katika moyo wako. Daudi akasema, nimeweka neno lako katika moyo wangu ili nisije nikakukosea.
Mbona moyo, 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 moyo? Msikilizaji na mtazamaji wangu, acha moyo wako umpendeze Mwenyezi Mungu, maana huu moyo pale ndipo kunapotoka chemichemi za uzima, na maisha yako yako jinsi moyo wako ulivyo. Maana tumeona neno lake Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye awezaye kuuchunguza na kisha kulipa kulingana na matendo yake. Chochote kile unachokifanya kinatoka katika moyo. Angalia Warumi 8 mstari wa 27, anasema, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya roho ilivyo. Nyakati nyingi utaomba huyu Mungu akubariki na jambo, kumbe unaomba ubarikiwe ndio Innocent aone umebarikiwa na umuonyeshe, umwambie hata mimi nipo. Mungu ambaye anauchunguza huo moyo aijua nia ya huo moyo. Kwa nini uliokoka? Mbona unafanya ile kazi unaoifanya? Mbona unaishi vile unavyoishi? Moyo wako, nia ya moyo wako, kwa kuwa uwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Huyu ni Roho wa Mungu, na yeye yuaishi katika hii miili yetu na zaidi katika nyoyo zetu. Na huyu Mungu yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho. Leo nataka kuzungumzia moyo wako. Wiki iliyopita nilikuelezea jinsi ya kuhakikisha ule moyo uko na neno lake Mwenyezi Mungu. Pia angalia, Suleimani anazungumziwa na babaye katika kitabu cha First Chronicles 28 mstari wa 9 inasema, nawe Suleimani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana utafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikira. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Mbona anaambiwa amtumikie Mungu na moyo wake wote? Mbona anaambiwa pia Mungu utafuta tafuta? In simple, anachunguza mioyo ya wanadamu na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Na anaambiwa ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele. Si mtazamaji wangu, si utengeze moyo wako. Na utatengeneza kivipi? Kwa kulisoma neno lake Mwenyezi Mungu na kuulisha ule moyo na kutembea katika hizo njia. Maana Yesu Kristo, angalia anasema vipi? Anasema ukimwangalia mwanamke na kumtamani, tayari umezini na yeye. Mbona akasema hata kutamani? Moyo ndio utamani. Yaani kumaanisha ya maisha, it's all about our hearts. It's all about mioyo yetu. Maana fikira zitafikiria, lakini zitakuwa zimetoka katika moyo. Maana umetamani, moyo ndio umetamani, si mafikira yako yametamani. Na Suleimani akaambiwa hivyo na babaye, akaambiwa zile njia za baba yangu, zile njia zangu na ambazo nimejifunza, nawe basi jifunze na ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Ule moyo mkamilifu ni moyo uliomkubali Yesu Kristo, ni moyo na ambao unatenda neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtazamaji wangu, najaribu kukupa hii mistari siku ya leo na ili uchunguze moyo wako. Je, akiamua kukulipa leo, atakulipa kile utakachokilipwa? Utakifurahia? Kama utaweza kukifurahia, ni vizuri uchunguze moyo wako upya. Ni vizuri uanze kutembea katika njia na ambazo zinampendeza Mwenyezi Mungu. Angalia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 23, anasema, nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo, nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadri ya matendo yake. Umekuwa ukiomba baraka, si bado? Anza kwanza na moyo wako, na zile baraka Mungu atakupa. Anasema hivi, atakupa tamanio la moyo wako, tamanio na ambalo ni kutoka kwake, maana umemweka katika moyo wako, maana umeliweka neno lake katika moyo wako. Kwa hivyo kile unachokitamani, kile unachokifikiria ni mambo na ambayo ni ya kumuhusisha Mwenyezi Mungu, ni mambo na ambayo ni ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika hayo yote, matendo yako, vile Mungu anakubariki, anakubariki kulingana na moyo wako jinsi ulivyo. Nikimalizia Zaburi 139 mstari wa 23 na 24 inasema hivi: E Mungu, unichunguze Ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Huyu ni Daudi, na alielewa haya mambo yote. Alijua na akajua isiri. Mungu ndiye awezaye kuchunguza moyo. Na kisha anamwambia aondoe yoyote yale yanayoleta majuto, aondoe yoyote yale yasiyompendeza. Asubuhi ya leo unayenitazama, huyo moyo Mungu ndiye anayeuweza, na atauweza utakapomkabidhi ule moyo. Na utamkabidhi ule moyo kivipi? Kwa wewe kumkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kisha kulisoma neno lake Mwenyezi Mungu. Yesu Kristo akawaambia, kaeni ndani yangu, nami na neno langu likae ndani yenu, nami mtampendeza Baba, na hapo chochote utakachokiomba utapewa. Kwa sababu gani? Umekaa ndani ya Yesu Kristo na neno lake limekaa ndani yako. Ukishampendeza pale utapata chochote kile unakitaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni moyo umepapas katika moyo wako. Na kwa sababu anasema hivi, moyo wa mtu unapompendeza Mwenyezi Mungu, Mungu anapopendezwa na wewe, atafanya hata maadui zako kuwa na amani na wewe. Siutengeneze huyo moyo. Siambie Mungu akuumbie moyo safi uliobondeka na kunyenyekea mbele zake. Moyo na ambao utanyenyekea katika neno, yaani utalitii lile neno unapolisoma. Moyo na ambao utajaribu kumpendeza Mungu. Moyo na ambao utampendeza Mungu. Akasema, nimempata aliyopendeza moyo wangu, mtu Daudi. Mungu akasema ameupendeza moyo wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu pia Daudi alitaka Mungu amuumbie moyo safi. It's not about you. Ni Mungu. Achia Mungu. Roho wa Mungu atakuwezesha katika yote. Ndiye atuwezeshaye. Mruhusu katika mwili wako, mruhusu katika wokovu wako, na atautengeza huyo moyo. Atatengeza moyo wako, na umruhusu kabisa. Usifikirie na mafikira yako. Acha neno la Mungu kama Daudi alivyosema, liwe taa ya miguu yako na mwanga katika njia zako, kwa sababu ukifanya vile hata moyo utampendeza Mungu. Ubarikiwe. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Uketie katika kiti chako cha enzi Baba. Leo tumetafakari kuhusiana mioyo yetu. Je, leo hii ukishuka kutulipa kulingana na mioyo yetu, tutafurahia zile zawadi utakazotulipa? Mungu wetu, tusaidie Baba, siku ya leo moyo wangu ninaupeana kwako. Acha ukawe 100% kwako, na kuulisha na neno lako, na kuruhusu Roho wako Mtakatifu na ambaye atuwezeshaye katika yote kuniongoza. Msaidie huyu mtazamaji wangu, naye pia aweze kukata shauri la kukutumikia 100%, maana pale kuna zawadi na ambayo utakaotupa, maana unatuhitaji 100%. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ungependa kumpokea Yesu? Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Bwana, kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze katika hii safari. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini, amen. Asante sana mtazamaji kwa kuweza kusubscribe kwa hii YouTube channel. Kama unatazama kupitia Facebook, na kuomba tafadhali enda pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza, subscribe, kisha finya ile bell iko pale kando. Kisha kila wakati ninapoweka haya mahubiri utakuwa unayapata. Kama ni Instagram, tafadhali elekea pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza kwenye YouTube, subscribe na utakuwa unabarikiwa. Asante sana kwa wote wale 479 ambao umesubscribe kwa hii YouTube channel. Mwenyezi Mungu akubariki. Kwa leo, kwaheri.